Mpya wiki ya Ramovic, kocha mpya huyu wa wananchi Young Africans ambaye tayari amekwisha kutua Tanzania. Tunafahamu ya kwamba mapema tu mara baada ya kutangazwa tayari alionekana amekwisha kutua kunako viunga vya Tanzania. Kubwa zaidi ni kile ambacho alikizungumza Ali Shabani Kamwe kwamba ni kocha wa aina gani, ni kocha ambaye mara baada ya kufika alihitaji kufanya vikao mbalimbali ili kuendelea kujua zaidi nini hasa anatakiwa kukifanya kunako klabu ya Yanga, makombe ambayo wako nayo. Aliweka wazi kwamba Yanga ni timu kubwa na amekuja kwenye timu kubwa na analifahamu hilo, na hivyo ana jukumu kubwa zaidi la kuenda kupambana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kwa upande wa kikosi chao. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa kocha mpya wa Young Africans, ambao kila mmoja na mtazamo wake kuhusiana na ujio wake. Ukitazama amekuja kipindi ambacho tayari ligi kuu soka Tanzania bara imekwisha kuanza, lakini pia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na amekuta tayari wachezaji wamekwisha kusajiliwa na hivyo hajahusika kwa lolote katika usajili, na hivyo anakuja kama kocha mpya ambaye anaenda kuanza upya na kikosi cha Young Africans mara baada ya kutoka kunako klabu ya TS Galaxy ambayo huko hakufanya vyema kama takwimu ambavyo zinasema. Katika michezo 6 ameweza kufungwa michezo 4 na ametoa sare michezo 2. Mambo yako hivyo kwa upande wa kocha Ramovic, lakini ni kocha ambaye anatazamiwa kuja kufanya makubwa kama ambavyo alivyozungumza Ali Shabani Kamwe kunako kikosi cha Yanga. Matumaini wanayo kwa upande wao ni makubwa kuhusiana na kocha mpya. Mambo ndo yako hivyo, matumaini ni makubwa zaidi na malengo ambayo amepewa na Yanga ni kutetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kubwa zaidi pia ni kuwafanya Yanga wafike hatua kubwa zaidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo ndo yako hivyo, tujuze maoni yako namna ambavyo kocha ataenda kufanikiwa katika hili, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.